Kwa hiyo wanaume mnataka nini?
Hmm?
Wanaume mnataka nini? Maana kuna vikao vingi sana wanawake tunafundishwa, mara tuwavalie sijui night dress nyepesi, mara tuvae bikini, mara tufanyeje, mara tuwapikie. Jamani, kwani nyewe mnataka nini? Ingawaje na wanaume na nyewe mmeanza kukaa eti oh, ukiwa na hela, yani wewe mwanamke mpe hela tu, hata ukichiti haina shida eh, hata yani nimeanza kuona wanaume na nyewe mmeanza kuambiana mambo ambayo wanawake wanapenda.
Cha msingi of course, si mnapenda hela au?
Cha ajabu, cha ajabu ni kwa haka ah, ah, hela mi hela najua kutafuta.
Kwani si mnapenda hela? Kwani hampendi hela? Ah, wenzako wenzako wana, wenzako wanapenda hela sasa, ndio maana mnanunuliwa.
Mimi hela najua kutafuta. Mi sitaki hela kwa mwanaume, sitafuti hela kwa mwanaume mimi.
Yaani ni hivi, sikiliza, sikiliza, kuna mahusiano
Kwa hiyo biashara kusema kwamba eti mwanamke we mpe hela tu, ukishampa hela umemaliza.
sasa, si ndio hao transaction, mko wengi ambao mna shida, ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe chiti unavyoweza, haina shida, wewe mradi tuwe na hela umpe hela. That's not me.
Yaani ndio hivyo, ni transaction. Kwa hiyo wapo wanawake ambao wako tayari kununuliwa.
Sasa mseme wa baadhi ya wanawake, msiseme tu wanawake we mpe hela tu.
Eh, sasa wengi, sio baadhi, ni wengi,
Haya, anyway,
wengi wanawake. Ila mimi nachosema nyinyi mnapoteza muda.
ila sasa hata nyewe mnapoteza muda.
Mimi binafsi siwezi kwenda kwenye kikao cha wanaume. Nikikaa na wanaume wa nini? Mimi sijaumbwa kukaa na wanaume, nimeumbwa kukaa na wanawake.
Eh,
Eh, umeelewa? Sasa nikae na mwanaume mwenyewe. Kwani Adam aliumbwa mwenyewe?
uh-huh,
Akaambiwa inabidi huyu mwanamke inabidi awe na wewe.
uh-huh.
Sasa mimi nakaa na wanaume kwa nao kufanya?
Hakuwekewa wanaume, aliwekewa mwanamke.
Aiwekee wanaume. Nakaa kwenye kazi. Mimi nikitaka kitu cha kujua wanawake nakaa na wanawake.
Uh-huh,
Wewe mwanaume unataka kusoma cha wanawake, kaa na wanawake.
eh.
Umeona? Wanawake wanataka vitu vya wanaume, kaa na wanaume. Mimi nakaa mimi nakaa ngoja nikuulize.
Sasa hii sisi kwa hiyo sisi tunavyokaa
Sikiliza. Kwani Wakatoliki kiwasaidia kuweka wanaume peke yao? Kimewasaidia?
sijui,
Hizo boarding school za wanaume zimewasaidia kukaa wenyewe? So nabaki kugeuzana tu.
sijui, sijui. Ah, mama we.
Ah, achana ujinga tu hapa. Wewe unataka kujua kitu cha wanawake, nenda akatafuta wanawake nao.
Kwa hiyo
Wewe mwanaume mwenyewe, mwanaume mwenzako atakwambia nini kuhusu wanawake?
wanaume wakiwa wenyewe kwa wenyewe watafanyana.
Basi labda naye anageuzwa sasa. Ah, wewe niulize swali, nakuuliza swali.
Ha? Ehe,
Unaelewa, unakaa na wanawake, wanaume wanaongea nini?
pata dagaa wale wakubwa wakubwa na wapendaga, mbona hivi vidogo?
Wamechanganyika. Ah, wamechanganyika.
Mi na hawa mi hawa ndio hawa wakubwa wakubwa ndio napendaga hawa.
Sio hapa, ni mchanganyiko, huwezi kupewa wote ambao wako hivi, sio?
Umepoze?
Yaani unaambiwa namna ya kumshika mwanaume, mvalie night dress nyepesi au bikini au eh, eh?
Sasa mimi nakwambia hivi, unasikia nyinyi mnapoteza muda wenu. Mnapoteza muda wenu.
Lakini nikasema na wanaume nao wameanza kukaa, wanasema ukimtaka mwanamke wewe kuwa tu na hela yako, yaani ukiwa na hela yako umemaliza.
Ndio nasema hivi, mimi nikakae na sawa, si tumeshaelewana, tumeelewana kwamba kuna wanawake wanaotaka pesa. Kwa hiyo hizo ni transaction, sio mahusiano, au ni mahusiano ya transaction which is fine. Si watu wana shida ya hela, umeelewa?
Eh,
Pia wapo wanawake ambao wananunua wanaume wadogo, that's transaction, it's business, hakuna ubaya. Lakini je, tunazungumzia mahusiano ya natural, mahusiano ya hitaji la mahusiano au mahusiano ya kununua transaction? Sijui umeelewa? Yani ile mutual kwamba mtu ulipi chochote, mtu anakupenda kama ulivyo. Sijui umeelewa hapo eh? Hicho ndo ninachokizungumzia hapa. Kwa hiyo mimi ndo maana nikasema hivi, mimi kwa akili zangu mwanaume sina haja ya kukaa kikao, nikae kikao na wanaume kuzungumza shida, mahitaji ya wanawake, kwa sababu wanawake nao chungu mzima. Kwanza nishakaa na mama yangu nimemstudy, nilikuwa na dada nimemstudy, nishakuwa na marafiki. Sasa unanikalisha mimi kikao cha wanaume kuzungumza nini? Labda kama nataka kuwa magei.
eh, yeah.
Eh, sasa nikae cha wanaume kufanya nini? Labda kama nataka tuzungumze biashara, lakini kuzungumza wanawake, basi wewe ni mjinga. Tafuta wanawake waulize wanataka nini. Na nyinyi wanawake tafuteni wanaume, mnakaa kwenye kao mnadanganyana. Hivyo wewe unamwambia mwanamume, unamwambia mwanamke vaa bikini, vaa chupi hii, vaa ile, si ndio? Mpikie, mfanye nini? Wanakosea kitu kimoja, anayetakiwa ni ile nguo amevaa nani, hicho chakula anapika nani, si umeelewa hapo eh?
Eh?
Aliyekipika kile chakula ndo anatakiwa, aliyovaa ile nguo ndo anatakiwa, sio nguo.
Sio chakula,
Sasa nyinyi ndo mnadanganywa.
sio
Wewe ndugu yangu utavaa night dress hata 500 kama mwanaume akupendi akupendi, kama akuvutii akuvutii, yani amvutii. Si umeelewa hapo eh? Sasa nyinyi mnadanganyana, mnakremisha nguo, mtanunua nguo South Africa, Marekani, Uingereza, mtajua wenyewe. Cha msingi nani amevaa hiyo nguo,
mm.
si umeelewa? Sasa nyinyi mnadanganywa. Njoo mwanaume anampenda mtu, apendi nguo, sijui unanielewa hapo eh?
Nimekusoma.
Nyamaza.
Nimekusoma.
Meza hiyo kwanza. Sasa achaneni kudanganyana kwenye vikao vyenu.
Ya moto kumeza.
Labda kama nyie labda mnatafuta mabuffet ya kula, mnatafuta party za kula, kaeni.
Kumeza ya moto. Mhm. Eh.
Lakini ukweli ndio huo, mwanaume anahitaji mwanamke anayevutia. One. Mwanaume anahitaji sex. Huyo mwanamke anayemvutia anataka naye sex. Pili, mwanaume anataka mwanamke ambaye akikaa naye anajisikia yuko na mwanamke fulani, anamuinua, anampa title. Nikisema title katika kila mwanaume sehemu yake. Kwenye kijijini, bwana huyu ni mwanamke wangu. Kijiji kizima kinakubali kweli huyu mwanamke wa fulani. Kwa washikaji na mwanamke fulani. Kwa hiyo hakuna mwanaume asiyotaka hivyo vitu.
Mm.
Kwamba na mwanamke fulani ambaye ni mzuri anavutia.
Mm.
Umeelewa hapo?
Mm.
Ambaye anampa sex.
Mm.
Si umeelewa hapo? Sasa huyo mwanamke huyo anayemvutia, anayempa sex, ambaye anaweza kujidai naye, huyo ndo avae hizo nguo.
Mm.
Nyinyi wengine wote mtakuwa kama miti. Unajua wale wanaekaga kwenye mashamba eh? Ile hapo ya kuzuia wanyama, wadudu, sijui wa ndege.
Nani?
Ile miti wanaweka hapo wanavalisha.
Ah, ile miti eh.
Ndio mtakuwa hivyo. Wanahitaji ile kitaalamu. Ile wanaweka kuzuia ndege wasile mazao.
Eh, wasili. Alafu mtu unavalishwa kofia.
Ndio mtakuwa hivyo. Kwa sababu nyinyi mnafikiri zile nguo ndo zinamvutia mwanaume.
Jamani.
Hapana. Na ndio maana sasa hivi ndugu yangu utavaa hata abaya. Mwanaume akisha yuko na wewe. Vaa sketi fupi mpaka juu.
Mhm.
Lakini akisha kuangalia hapana.
Kama hujamvutia.
Hujamvutia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa mwanaume ni mvuto.
Jamani.
Mvuto cha kwanza.
Sasa okay.
Mhm.
Kwa hiyo msihangaike. Hivyo vikao vyenu mnakaa, vunjeni hivyo vikao vyenu, vunja kabisa.
Sasa mvuto huo labda ngoja. Huo mvuto ndio huo, labda ndio inabidi tupake mikorogo, tuweke makalio, tuongeze miguu,
Au mvuto gani?
Mvuto sasa, kila
au sasa mvuto gani?
Eh.
mwanaume ana mvuto wake.
Eh. Ana kitu chake.
Ushaelewa? Kuna ile general, kuna general mwanamke awe mwanamke. Yaani wewe mwanamke lazima uwe mwanamke. Huwezi kukaa kama mwanaume afu tena ukawa mwanamke, huwezi. Yaani mwanamke kwanza anatakiwa awe mwanamke. Unaelewa? Yaani lazima uwe na traits za kike kike, yani sio umekomaa komaa umejaa mbabe mbabe. Lazima una traits za kike.
Jamani.
Jamani.
Hiyo general kila, yaani mwanaume sasa sisi ni wababe.
Eh. Eh.
Kwa hiyo huwezi kuwa tena na mwanamke ambaye anataka kuwa mbabe.
Ah, ndo maana sasa, ndo maana
Si umenielewa?
Eh.
Kuna zile trait general za mwanamke lazima awe nazo, yaani
labda
Eh.
ile mwanamke huyu. Si umenielewa?
Eh.
Ehe.
ndio maana nafikiri wavulana ambao wanakuwa wanataka kujigeuza kuwa wanawake wanajaribu sana kuwa na hizo.
Yeah.
Ushakutana shoga anapozi, wewe mwenyewe unasubiri.
Hey. Yaani wewe mwenyewe huwezi, yani wewe mwanamke mwenyewe huwezi.
Eh, ndio hizo unamaanisha,
Mimi mtajua wenyewe, mimi nachosema mwanamke uwe mwanamke.
eh?
Manake kama ile kuringa,
Si ndio nasema kuna mashoga anajua kuringa hao, wanawake wengi wanasubiri.
Eh.
kujiweka, sijui kujipodoa, kujitengeneza, huyo ni mwanamke sauti,
Mhm. Kujiseksisha eh.
Eh, ambacho ndo nasema wale wanaotuiga wanaiga mpaka wanapitiliza.
kutembea vizuri, yani kama ua fulani hivi. Ndio hivyo.
Eh.
Eh,
Umeona hivyo?
Mm.
Sasa yani hiyo ndio general, lazima mwanamke awe hivyo kwa sababu hicho ndio kinachomvutia cha kwanza.
Wanasemaga haiba.
eh.
Ehe.